Nilikuwa nakutafuta sana wewe, baradhuli mkubwa wewe. Naona sasa hivi umemwingia mamangu mdogo, si ndio? Yaani unataka tu kutaifisha kampuni ya kaka yangu. Yaani unamuua, yaani sura unavyoiweka utasema kweli unamwonea huruma kwa kuumwa. Kumbe wewe mwenyewe ndo muuaji mkubwa kabisa. Yaani muuaji, tumeleta takataka katika familia yetu. Mama yangu amekusaidia, amekupa hata sehemu ya kukaa. Sasa hivi ndo unajidai kwamba ulikuwa na kampuni. Kipindi chote hicho kwa nini usiseme kwamba ulikuwa na kampuni? Mwanamke una shida kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye miguu. Unaanza kujidai jidai. Umeiba hela za kakaangu, umeenda kufungulia kampuni yenu, alafu mkaanza kusema kwamba oh, nimeweka hela uwekezaji ili uondoke na ile kampuni. We muuaji, mwanamke muuaji, unamuua mume wako kwa sababu ya mali. Alafu nakataza ndugu zake wasiingie katika ofisi. Kwa nini umetukatazia tusiingie katika ofisi kama kweli we msafi? Kwa nini umekataza? Unafikiri kwamba tulikuwa tusigundue? Nimegundua sasa. Kama umeweza kumfunga macho mamdogo, mimi hautonifunga macho.
We punguani, nisikilize vizuri, ambao umekosa bwana kazi kuvaa mawigi yenye rangi nyekundu, njano, bluu, kijani, unatangatanga kama vile kuku aliyepoteza wazazi wake. Nisikilize nikwambie, we mbuzi, kampuni ya mume wangu haikuhusu, na hata ikitokea leo Larry hayupo duniani, wewe ni nani? Ni nani wake? Unafikiri utakaa urithi chochote? Na kama ndo unavyojidanganya, endelea kujidanganya. Ile ni kampuni yetu ya familia. Ni bora nikaitoe kwa watoto yatima kuliko wewe upate kitu chochote. Hivi Kendi, unafikiri na kuogopa? Nikuogope nini? Kitu gani? Una nini cha kunitisha mimi? Mamdogo, mamdogo, we mtu mzima. Huyo mamdogo wa kazi gani? Kazi kukaa mtu mzima kuchonganisha maneno tu. Badala ukae na mamako mdogo, ungekuwa kweli unampenda. Kakako alivyoumwa, mbona ukujitolea kutoa hiyo figo? Ulikimbia kidogo nusura sijui uangusha tayo mawigi yako.
Sasa ndo nimeanza kuijua sura yako halisi. Hii ndo sura yako halisi. Umejificha we, umejificha we, kumbe wewe ni mnyama, si ndio? Ndio maana ukatuzuia kuingia kwenye ile kampuni ili tusijue namna gani ambavyo operation zinavyoendelea, si ndio? Sikiliza nikwambie, kutoa figo haikuwa jukumu langu. Kama wewe uliweza kumuua kaka yangu, ulitegemea nitoe figo nimpeleke wapi? Wewe ambaye umetaka kumuua ndio ambaye utatoa figo, wewe na familia yako na kizazi chako chenye laana. Unategemea mimi nije nitoe figo? Ni mume wangu huyo. Wewe ulifanya kaka yangu akawa mimi na yeye hatupatani, hatuelewani. Alafu leo hii unataka kusema kitu gani? Wacha nikwambie Andrea, kama unajidai mwema sana, mdanganye mamdogo, lakini nimeshakwambia mimi hautonidanganya. Fedhuli mkubwa, baradhuli mkubwa wewe. Mwangalie kwanza, heti unajidai wewe unampenda Larry, ukajitolee figo. Ujitolee figo wapi? Zaidi sana wewe, naona kabisa unataka kumchoma sindano ya sumu ili afe, uje ushangilie umeipata kampuni ya kaka yangu. Nakwambia hautokaa huko kwa amani, nitakutoa.
Wewe ndo uje unitoe kwenye kampuni ya mume wangu? Sikiliza nikwambie, huna utakachobaki nacho hata ndururu, na nina uwezo wa kuiuza, wala hata usijue ilipoelekea ni wapi. Utakuja kudai ulikuwa mdogo wake mume wangu, umezaliwa naye eh? We mtu wa mbali unakuja kutupigia kelele. Angekuwa ni dada yake kabisa, ungekuwa umezaliwa na Larry, je, tungepumua kweli? Wewe nenda katafute bwana uolewe, uache makasiriko, kwa sababu kuna wakati mwingine unamwangalia mtu ni makasiriko yamezidi, maisha magumu, pesa hauna, huna mwanaume wa kueleweka, huna chochote, yaani upo upo tu. Sasa kwa nini usikasirike? Na kuelewa, lakini namna ya kukusaidia sina. Umesikia eh? Alafu hapa ni hospitali, wako wagonjwa ambao wamelala hawahitaji kelele, ikiwemo kaka yako. Na wacha nikwambie, kama unaipenda sana kampuni, kauze hiyo nyashi yako uje ufungue kampuni, na sio kuvizia vizia kampuni ya mume wangu. Toka balaa mkubwa wewe.
Unasema nini wewe? Yaani unaniambia mimi nauza? Mimi nauza? Kendi nauza? Wewe ulijuaje kama mimi nauza, kama na wewe sio muuzaji mwenzangu? Shukuru Larry alikuchukua akakuweka ndani. Yaani ungekuwa ni ingekuwa ni yani ni mimi ndo ambaye ndo Larry, nimevaa viatu vyake. Mwanamke kama we nipeleke wapi? Wako wanawake wameumbika, wenye sura, wenye shepu, wenye pesa, wenye kila kitu. Nije nichukue takataka kama wewe? Mwanaume sio mwanaume, mwanamke sio mwanamke. Alikwambia kuolewa sana nani? Kuolewa raha nani? Hebu sikiliza nikwambie, kila mtu ana mipango yake. Tusipangiane mipango. Mwenda wazimu, baradhuli, fedhuli mkubwa wewe.
Mwenye sura, mwenye shepu, mwenye nini. Hakuona basi hivyo, kanipenda mimi namna ambavyo nilivyo. Na sasa safari hii nakwambia utajuta, utalia sana, utalia sana. Fanya tu uende ukajiandae na kilio, maanake hicho kilio ambacho nitakupatia we mwenyewe hautokaa usahau katika maisha yako. Yaani kila wakati ulikuwa ukiniona hivi, kila wakati ukiniangalia hivi, utajua ujui mimi ndo Andrea. Mimi ni chuma, sitingishwi wala sitetereshwi na mtu. Ninapoamua maamuzi yangu hakuna hata atokee nani wa kunibadilisha. Na wewe kikaragosi, hebu rudi kafue kwanza hilo wigi, kwa sababu tokea nimekuona na hilo wigi ni kazi ya kulibadilisha rangi tu. Utanuka ubongo bibie. Umesikia? Yanasafishwaga hayo, alafu badilishe na jingine. Muone sura imekukauka, utasema muogo mkavu ambao umekosa maji. Hebu toka bwana.
Mama Yesu ndao. Sasa mama, umefanya nini sasa? Yaani mama, kumbe kweli uliua. Mama uliua, ulitaka kumuua mjomba. Mama, yaani umeniharibia maisha yangu. Wakati mama ungeniambia ukweli, mimi ningejua namna gani ya kuweza kukusaidia. Mama, unajua kabisa dada Flora hawezi kukusaidia wewe kutoka hapa. Mimi ndo ambaye ningeweza kukusaidia. Ningeanza hata dunduliza vile vipesa ambavyo napewa. Angalia sasa, mimi narandaranda. Niko huko nafanya shughuli zangu, sijui hata kama tayari umeshafungiwa hapa ndani. Hivi mama, wewe ulifikiria kitu gani? Mama, mbona wewe akili yako haiwazagi kila wakati? Matendo ambayo unayafanya sio matendo sahihi. Mama, kwa nini kila wakati mimi nimekuwa, yani kila wakati nimekuwa na kusapoti, alafu mama yangu naangukia pua. Naangukia pua. Kwa sababu mama yangu hutujali. Wewe unajiamulia tu mambo yako ambayo umeamua sasa we mwenyewe kuyafanya. Mama, unaona ni haki hii sasa? Eh?
Hivi wewe ulishakaa gerezani? Ulishakaa gerezani ukapaona? Wakati wa kunipigia kelele, huo nguvu ambao unatumia, ungetumia hiyo nguvu kunipooza. Kwa sababu huku gerezani naona nitafia huko. Huyo mjomba wako bora hata yeye alipona. Bora hata yeye nasikia alipona na ana pesa. Mimi ni nani ambaye atanitoa hapa? Aliyenifanya mpaka nikawa na roho ngumu ni yeye mwenyewe. Nilijitolea maisha yangu, alinilipa kitu gani? Umekaa hapa una kazi ya kulia mjomba, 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 mjomba. Hata mama yako una uchungu naye. Wewe unachoona ni mjomba wako tu. Sasa kulikuwa kuna faida gani ya wewe kuja kuniona huku gerezani? Ungeniacha niendelee kufungwa, kwa sababu haya ndo maisha ambayo mama yako amechagua. Na kama ulikuwa ujui, hata ningetoka nje sasa hivi siwezi kuomba msamaha, ningemuua tena na tena na tena mpaka nihakikishe amekufa. Mjomba gani? Mwenda wazimu kabisa, ana akili hata.
Mama, hiyo roho ambayo uko nayo inabidi uache. Mama, naomba Mungu nisiwe nimebeba mimi hayo mapepo eja yashuke chini. Mama, una roho ya visasi. Roho ya visasi sio nzuri. Hebu angalia ilipokufikisha. Sasa hivi hata tungekuwa tunatafuta 200 300 tuweze kula. Mama, ndo kwanza umeswekwa ndani. Mama, umenyolewa hiko kichwa ambacho umekatwa na wembe. Eh? Yaani nilishindwa, nilijua ni mbaba na sio mama yangu. Mama, wacha nikwambie, maisha ya huku uraiani ni magumu na maisha ya huko jela ni magumu. Kwa hiyo mama, ni bora mimi nikae uraiani nikiwa na yani, hata mjomba nitaenda tu kumuona nikatubu dhambi zangu na uhuru wangu. Mama, haya ni maisha uliochagua. Kila laheri kwenye haya maisha. Sina la kukusaidia.
Rose, Rose, yaani ningekuwa hapo nje, hivyo vibao ambavyo ningekupatia usingesahau katika maisha yako. Hivi Rose, mimi ni mama yako. Unajua niliingia leba miezi 9, nilikubeba tumboni, nikaenda nikapush. Eh? Leo hii unakuja unaniambia maneno kama hayo. Rose, ndo ulikuwa faraja yangu, lakini leo wewe mwenyewe umenigeuka. Rose, hivi Rose, nikuulize, ina maana umeamua kuungana na dada yako, si ndio? Baada ya yule dada yako kuondoka na kujidai yeye ni mtoto wa Joseph, akaamua kuondoka, na wewe naona sasa hivi umeamua kunitenga. Kama umeamua kunitenga ni sawa, niache nifie huku gerezani na nyinyi muende huko mkifurahi, wakati mkijua mama yenu anakufa gerezani. Haya, nilizaa watoto, nilijitolea, ni kikosi cha kujitolea kama watu wengine wanavyojitoleanga sadaka. Watoto wasioweza kukusaidia ni watoto wa kazi gani?
Ni watoto wa kazi gani Joyce? Bora hata hayo mayai nikalia chips. Nikapasua pasua hata nikala nikaongeza afya kuliko nilivyowaleta nyinyi mpuzi duniani. Hapa umefanana na baba yenu alikuwa na roho ngumu, ndizo ambazo mko nazo. Mnasema mama ana roho ngumu, na bado huo moto ambao nitakao watumia hamtoishi kwa amani.
Bosi mtoto, angalia ile pesa ambayo umenipa. Cheki wigi langu ambalo nimeenda kushonea. Bosi mtoto, una mapesa wewe. Yaani bosi mtoto, yaani nikiambiwa nani aishi muda mrefu, wewe uishi muda mrefu kwa sababu bosi mtoto una roho nzuri. Hebu angalia namna ambavyo jinsi ambavyo umenipendezesha. Yaani bosi mtoto, nikipita huko barabarani kila mtu anageuka ananiangalia. Anaangalia jinsi ambavyo nimependeza. Yaani nimekuwa kama mtu wa Ulaya Ulaya. Na hii rangi ambayo nimeiweka, bosi mtoto, kukaa na matajiri na wewe unanukia kitajiri. Bosi mtoto, yani tokea nimekaa hapa. Nilitoka, wacha nikwambie, nilitoka kijijini. Yaani nilikuwa na yale masagaba. Nilikuwa nina ngozi ukishika hivi inalia shuku shuku, lakini sasa hivi bosi mtoto, yaani ngozi imekaa vizuri. Ngozi imekaa vizuri. Sasa bosi mtoto, bado hujamaliza kitu kimoja. Mafuta. Na ile ya kumwagia mwagia huko zingae.
Zingae nini? Utapaka mafuta ya nazi. Si yako pale. Shangazi kanunua lile lidude likubwa kabisa. Kwani usipake hayo? We kila wakati tu unataka hela zangu. Sasa hivi na wewe utanihudumia. Viatu vyangu vya shule na vile nilivyovaa jana ni vichafu. Unaenda kuosha. Kama unataka hela nyingine, nitakufikiria. Wewe, yaani unataka tu hela zangu. Shangazi akija nitamwambia akupe hela, lakini si anakupaga kila baada ya siku 15 hela ya matumizi, alafu unakula zote. Wewe ukipata tu hela unakula. Unakula mavitu matamu matamu. Hujui kubana. Weka ficha hela na wewe. Unakula zote. We ushibagi kwani? Si tumbona mimi nashiba. Nakula chakula nashiba. We Rebeka unakula zote. Alafu unakuwa unaleta madude mengi mengi mpaka yanakukaba. Yatakuja kukuua wewe, shauri yako. Haya.
Wake wenza, kumbe mnakaa sehemu moja. Nimekuja kukufuata, nilikuona na mume wangu. Kipenzi kabisa. Hajakwambia kwamba ana mke? Nilikuona umesimama mnazi kwenye kituo cha daladala, binti mdogo. Ungetakiwa uwepo shuleni, sasa hivi unasoma. Una kazi ya kusimama na mabwana za watu. Hivi wewe, nikikupiga nitakubakisha wapi? Mtu mwenyewe hata kwenye mkono ujai. Nikuulize tu, hivi una akili timamu? Kumbe unakaa hapa na huyu mke mwenzio. Yamemshinda yeye, yamemshinda kumchukua Jerry. Sasa hivi ndo amekuja kukuleta wewe, damu changa, uje unihangaishe. Wacha nikwambie, huyo Jerry mimi nina pesa na uwezo wa kummiliki na kumweka wakati wowote na muda wowote ambao ninautaka. Wewe una kitu gani? Una kitu gani ambacho unaweza ukamsaidia huyo Jerry? Nikikuangalia kwanza unanuka maziwa bado. Ulitakiwa uwepo shuleni kwa sababu tu ya kukosa ada, sijui kutangana njia, sielewi, ndio maana uko hapa. Mnataka kupindua meza.
Anti, samani, we ni nani? Huyo Jerry unayemuulizia unamjua vizuri? Unaijua familia yake? Nikuulize tu, na kama wewe ndo mtu wa Jerry, Jerry kakaangu amepotea njia, kwa sababu nikikuangalia haufai kuwa mke wa kakaangu. Huna adabu, alafu unaparamia paramia tu watu ovyo ovyo. Wage basi unauliza. Haya, mtu mzima ambaye huna adabu, na mimi mtoto nanuka maziwa. Ha? Wapi na wapi? Umetokea wapi wewe kiranga, kiruka njia? Ungekuwa na pesa ungekuwa bilionea, ungekaa huko kwenye mabilionea wenzako. Unakuja hapa, unakuja kufanya nini? Huyo Zawadi ni mwanamke wa thamani, tena thamani sana katika familia yetu. Wacha nikupe historia fupi ya Zawadi. Yule ndo mwanamke wa Jerry, hata mama anamtambua. Wewe unapoteza muda wako tu.
Nijue familia yake mimi inanihusu nini? Inanihusu nini hiyo familia yake? Hiyo familia yake ilishataka kunijua mimi? Ilishataka kunijua mimi? Ilishawahi kuuliza ni nani ambaye anamlea mtoto wao huku mjini? Kwa hiyo mimi niwajue inisaidie nini? Ha, kumbe mdogo wake. Ndio maana huna akili kama alivyo kaka yako. Nikajua basi umepindua meza afadhali kidogo hata ningekuonea huruma. Kumbe mdogo wake. Masikini wakubwa nyie. Namlea kakako tokea kipindi gani? Namlea kakako mlikuwepo wapi? Leo nije nikutambue kama nani? Waziri mkuu ama ni nani? Ni raisi, ni mbunge ama kitu gani? Ama ni wewe tu? Maskini. Mimi na maskini wapi na wapi? Kwanza maskini hawezi kukaa katika sahani ambayo ninayokula mimi. Nimetoka na wapi na wewe? Wewe kinuka mkonyo bwana.
Wacha niondoke zangu. Tena wakati mwingine uwe na heshima, sio unaniuliza habari za familia mimi.
He? Makubwa haya. Kweli kakangu alipotea njia. Mwanamke mwenyewe ndo wewe, kiburi na jeuri. Pesa zako basi zikuoe. Jerry wetu tumemchukua. Na Jerry nafanya mkakati arudi kwa wifi yangu kipenzi. Wewe wa wapi kwanza? Umetokea wapi ndugu yangu? Huna hata hadhi ya kuolewa katika familia yetu. Japo maskini. Una pesa dada, kachonge sanamu likuoe kama mkewe. Lakini hapo kwa kaka Jerry umepotea njia. Kwa sababu unavyomwona vile ulimlea, eh? Tunashukuru ulikuwa babysitter kumbe. Ah, alikuwa mtoto. Ah, la haula, sikujua hilo. Haya mwenzetu, endelea kubabysit. Lakini mke halali uelewe ni Zawadi. Zawadi anakalia usukani. Zawadi mtoto mzuri, mtoto kanyooka. Mtoto yani ukiomba tu maji tunasema karibu. Boss, uko wapi? Mali zako zimeharibika bosi, fanya haraka ufike ofisini. Watu wamevunja ofisi yako. Uko wapi bosi? Hatujui ni nini cha kufanya.
Mali zangu? Nani ambaye ameharibu hiyo ofisi? Eh? Na kwa nini ameiharibu? Hebu ngoja, niko barabarani nakuja. Nakuja sasa hivi. Nimeshapaki gari, niko katika eneo hili hili la ofisi. Msiingie wala msiguse chochote. Nakuja.